Nguvu ya Ufufuo, kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Biblia inasema, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato apate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulie kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Bwana asifiwe. Mwingine asome Mathayo 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa 15. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka 15.
Ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Mstari wa 15, basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Amen. Bwana asifiwe. Ushindi wetu sisi wa Kristo, sisi tuliokoka, upo hapa, kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Na huu ndio msingi wa imani. Bwana asifiwe. Yesu alikuja duniani kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo kufa na kufufuka kwake ndio ukamilifu wa ukombozi. Sisi tumekombolewa. Ukamilifu wa ukombozi wako na wa kwangu ni ushindi uliopatikana pale msalabani kwa kifo chake na kufufuka kwake siku ya tatu. Amen. Yesu alijitabiria mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 20, Yesu alijitabiria mwenyewe juu ya kifo chake na kwamba alisema baada ya siku tatu atafufuka, japokuwa wengine hawakumwelewa. Na wengine waliposikia alipozungumza juu ya kuvunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, Walichukulia kibinadamu, wakasema atawezaje? Hilo hekalu limejengwa miaka mingi, yeye aweze kulivunja na kulijenga kwa siku tatu? Lakini alikuwa anazungumzia juu ya yeye mwenyewe, juu ya mwili wake, juu ya mwili wake kama hekalu. Amen. Wayahudi hawakuelewa alikuwa anataka kusema nini. Bwana asifiwe. Hebu tusome tena kitabu cha Marko 8:31. Wewe msomaji uende kwa kasi. Marko 8:31.
Akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka.
Amen. Bwana asifiwe. Nataka kuambia Yesu alijua lile litakalotokea. Na hata ilipotokea Petro alipomkataza Yesu asiseme atauawa, alimwambiaje? Rudi nyuma Shetani. Kwa nini? Petro hakujua mpango wa Mungu ni nini juu ya ukombozi wa mwanadamu. Na Petro alichukulia kibinadamu zaidi, akaona kwamba tusiondoke na Bwana wetu au mfalme wetu. Lakini yeye alikuwa anajua kazi iliyomleta duniani inahitaji lazima ayatoe maisha yake ili wewe na mimi tupatikane, tuwe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Soma tena kitabu cha Marko pale pale 9 mstari wa 31 na 32.
Kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza.
Amen. Wakaogopa kumuuliza. Endelea pale sura ya 10 mstari wa 33 na 34.
Biblia inasema, akisema, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe, watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki na kumtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Marko pia, Mathayo, tumesoma pale mwanzoni kaburi la Yesu lililindwa. Wakaweka walinzi kulinda kaburi la Yesu. Maana kwa nini? Alisikia kwamba atakuja kufufuka. Kwa hiyo akasema wasije wanafunzi wake wakamwiba, alafu wakasema amefufuka. Kwa hiyo wakaweka ulinzi wa kutosha. Haleluya. Napenda tusome, tuangalie maandiko. Hebu angalia tena Mathayo 27, soma mstari ule wa 62 mpaka 66.
Biblia inasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akasema, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kaburi wakaenda kulilinda, lakini waliweza? Hawakuweza, kwa sababu kazi ya Mungu lazima ikamilike, haiwezi kuzuiliwa. Huwezi kuizuia kazi ya Mungu kwa askari. Huwezi kuizuia kazi ya Mungu kwa akili za kibinadamu, kwa sababu kusudi la Mungu lilipangwa tangu misingi ya ulimwengu, mwanadamu akombolewe. Bwana asifiwe. Na hii ilikuwa ndiyo njia ya kuelekea ukombozi wa mwanadamu. Hao hawakujua wanachokifanya. Na tumesoma mistari ile ya kwanza, baadaye alipofufuka walichukua fedha wakawapa watu, wakapewa na wale askari walioshuhudia Kufufuka kwake Yesu Kristo. Wakamwambia msiwaambie watu juu ya jambo hili kwamba Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Sisi tutajua tutakavyoshughulikia, lakini kitu cha kweli kitajieleza chenyewe. Waswahili wanasema penye ukweli uongo unajitenga. Amen. Kwa hiyo uongo wao haukusaidia. Ndio maana yameandikwa maandiko hayo leo tunayasoma, yako dhahiri. Manake ulimwengu mzima unatambua kwamba kazi ya uongo uliokuwa unatendwa ili wale askari pamoja na hongo, nafikiri wao ndio walikuwa wa kwanza kusema pamoja na hongo walioipata, kuambia watu jamani, jambo hili ni kweli, yule ni mwana wa Mungu amefufuka, lakini msiseme. Nao waliokuwa wanaenda kuambia bwana, tumesikia wale askari waliokuwa wanalinda Yesu amefufuka, lakini tumeambiwa tusiseme. Na wao waliosikia nao wakaenda kuwaambia wengine, lakini msiseme. Na wengine wakaenda kuwaambia wengine, lakini msiseme. Na leo tunaambiwa sisi, lakini Bwana asifiwe. Unajua kuna siri ya watu wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna msiseme, lakini taarifa ikaenea zaidi kwamba Yesu amefufuka, hayupo tena kaburini. Haleluya. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Luka 24 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato aliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa huko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake.
Amen. Hii nimekuambia, nimesoma kitabu cha Marko, tumesoma kitabu cha Mathayo na sasa hivi tunasoma kitabu cha Luka. Yote yanaonyesha kwamba Yesu alifufuka. Bwana asifiwe. Yesu alifufuka. Na Yesu baada ya kufufuka aliwatokea wanafunzi mbalimbali. Amen. Achia wanafunzi wake 12, lakini aliwatokea wanafunzi wengi. Maandiko yanasema, soma kitabu cha Luka sura ile ya 24 anzia pale mstari wa 13.
Biblia inasema, na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Inatosha. Luka soma mstari wa 36.
Mstari wa 36, Biblia inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo, Yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Endelea.
Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mwafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa mbele yao.
Akakitwaa akala mbele yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka kukuonyesha jinsi ambavyo wanafunzi wengi walikuja kushuhudia baadaye kwamba Yesu amefufuka. Au wanafunzi waliokuwa na kwenda naye kule Emmaus, hawa wawili, baadaye ndipo akili zao au macho yao yakafunguliwa, wakatambua wapo na Bwana Yesu. Wakakimbia, maandiko yanasema usiku ule ule kurudi Yerusalemu ili kuwaambia wanafunzi wake kwamba tumekutana na Bwana. Wakati wanashangaa, alijitokeza kwao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo amefufuka. Haleluya. Haleluya. Yesu amefufuka. Na sisi tunahubiri Injili kwa sababu Yesu Kristo amefufuka. Wapo ambao hawakuamini kama kina Tomaso. Tomaso alisema yeye haamini alipowatokea wanafunzi wake kama Yesu amefufuka mpaka amuone athibitishe. Na Yesu Kristo akajitokeza kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapo mpaka leo wengine hawaamini kwamba Yesu anaweza kuwaokoa. Hata kama ni Wakristo lakini bado hawaamini Yesu anaweza kubadilisha maisha yao. Nguvu ile ile ya ufufuo inaweza kutenda kazi katika maisha yao pia. Bwana asifiwe. Yohana sura ile ya 20, tumwone Tomaso 20, 24 na anzia pale mstari wa 24.
Biblia inasema, walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, wa heri wale wasioona wakasadiki.
Haleluya. Heri wale wasioona wakasadiki. Heri yako wewe, heri yangu mimi ambaye sijakutana naye uso kwa macho. Heri yako wewe ambaye hujakutana naye uso kwa macho ukamwamini, lakini umezisikia habari zake ukaziamini. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza 1:8-9. Leo nataka tuangalie maandiko tu ya kuthibitisha kwamba Kristo Yesu alikufa akafufuka yu hai.
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Amen. Nanyi mnamwamini japokuwa hamjamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu anatuombea katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 20. Anawaambia na wale watakaoamini neno tunalolihubirilo, sisi tunamwamini Kristo kwa sababu ya lile neno tulilolisikia. Lile neno limesababisha uzima katika maisha yetu. Lile neno likatubariki na kutuponya.
Haleluya. Leo ni nafasi yako wewe ambaye hujaokoka kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu neno tukuhubirilo ni kweli tena ni amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikusomee tena Matendo ya Mitume 2:21. Matendo ya Mitume 2:21.
Atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Wewe ukiliitia jina la Bwana leo, Mungu atakufanya miongoni mwa hao waliookolewa, waliowekwa huru, waliofunguliwa na Bwana wa uzima. Bwana asifiwe. Wakorintho wa kwanza 15:3 mpaka 8.
Biblia inasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake.
Amen. Mtume Paulo anasema baadaye alinitokea mimi wakati akielekea Dameski, akakutana na Yesu akamwambia, mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Bwana asifiwe. Haleluya. Yu hai. Yesu hayupo tena kaburini. Amefufuka, yu hai. Haleluya. Mungu wetu sisi siye Mungu aliye mfu, bali ni Mungu aliye hai. Ndio maana tukiliitia jina lake tunaupata wokovu. Tumesoma kila atakayeliitia jina la Yesu atauona wokovu katika maisha yake. Haijalishi rangi, kabila, umri, haijalishi umesoma, hujasoma, lakini ukiamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka na ukakiri kwa kinywa chako, unaupokea wokovu. Analeta mabadiliko katika maisha yako. Anasema tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Yanakuwa mapya ndani ya Yesu Kristo. Haijalishi tulifanya dhambi ipi tukiwa bado hatujamjua Kristo, tukiwa bado gizani, mengi tumetenda, lakini unapomwamini Kristo na kulikiri jina lake, anakupa wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe uliyefika nyumbani mwa Mungu leo, kama hujamwamini Yesu Kristo na maneno haya unayasikia, una hasara, kwa sababu litakuhukumu neno hili mbele za Kristo, maana umelisikia alafu umelikataa. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Yohana 3 mstari ule wa 16 hasa 17, anasema na wale watakaohukumiwa ni wale ambao wamelikataa jina, hawakuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie umuhimu wa kufufuka kwake Yesu Kristo. Moja, ufufuo unathibitisha Yesu ni kweli aliyoyasema na kufundisha juu yake. Kufufuka kwake ni matimilizo ya unabii. Amen. Kitendo cha Yesu kufufuka kunatimiza unabii. Inaonyesha yale aliyofundisha yalikuwa kweli, na yale ambayo yalitabiriwa na manabii ya kuja kwake yametimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba 2, ufufuo unathibitisha msingi imara wa mafundisho yake. Msingi imara wa mafundisho yake unathibitishwa na kufufuka kwake Bwana Yesu pale msalabani. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Amen. Kwa hiyo mafundisho yote yanayotolewa na manabii na mitume wao yanathibitisha ufufuo kwamba Yesu mafundisho yake yalikuwa sahihi. Namba 3, ufufuo unathibitisha Bwana Yesu amelipa gharama ya dhambi zetu. Amen. Ufufuo unathibitisha Yesu amelipa gharama ya dhambi zetu. Amen. Haleluya. Namba 4, ufufuo wake unathibitisha kwamba kweli atarudi na amekwenda kuandaa makao yetu kwa ajili yetu sisi. Kama alivyosema atafufuka, akafufuka, akapaa, amesema atarudi tena mara ya pili kulichukua kanisa lake. Sasa usipoamini, amini pia ni miongoni mwa wale watakaoachwa ambao si kanisa lake. Bwana asifiwe. Maana atakuja kulichukua kanisa. Ni kanisa ni wale waliomwamini Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo, ni miongoni mwa wale ambao Yesu atakaporudi hautakuwa miongoni watakaopaa kumlaki mawinguni. Ni huzuni iliyoje. Bwana Yesu asifiwe. Ni huzuni iliyoje. Tunamshukuru Yesu amefufuka. Kwenye ibada ya Kiingereza tulisema tunamshukuru Mungu amefufuka kwa sababu kama asingelifufuka imani yetu sisi ingekuwa bure. Kama Yesu asingelifufuka, kuhubiri kwetu kungekuwa hakuna maana. Injili isingekuwa na maana. Lakini amefufuka kunasababisha injili yetu iwe na nguvu. Soma Wakorintho wa kwanza 15:14.
4, Biblia inasema tena, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Amen. Haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu amefufuka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Manake sisi tunapokea ushindi, na katika kifo chake tunaona jinsi ambavyo mambo yalitokea. Hebu soma tena kitabu kile cha Mathayo 27. Mathayo 27. Soma kuanzia mstari wa 45.
Kuanzia mstari wa 45 Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumuokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Amen. Bwana asifiwe. Sasa basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9. Sio kwamba kulikuwa na kupatwa kwa jua, hapana. Ila jambo lisilo la kawaida lilitokea. Amen. Hapo ndipo wokovu wetu ulikuja. Bwana asifiwe sana. Giza maana yake Mungu alikuwa anailaani dhambi, kwa sababu Mungu hakumwangalia mtoto wake kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu. Yeye alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alionyesha uso wake mbali na mtoto wake Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini dhambi haikuwa tayari kutazamwa na Baba wa mbinguni? Ndio maana ya lile giza. Haleluya. Ukisoma maandiko anasema yeye alichukua dhambi zetu. Wakati huu alikuwa analipa gharama ya dhambi yako na dhambi yangu. Alikuwa anailipa. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 2 kuanzia mstari ule wa 8 mpaka 15, unaonyesha jinsi anavyoonyesha Yesu jinsi alivyokuwa amejinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Haleluya. Na maandiko anasema akagongomewa pale msalaba na hati ya mashtaka yetu akaigongomewa pale msalaba, alafu Onyesha ushindi kwa mkogo, kuonyesha kwamba sisi yeye ameshinda kwa ajili yetu. Amen. Bwana asifiwe. Kolosai 1:15 anasema tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake, yani Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini pale ukiendelea pale chini anasema pazia likapasuka katikati na patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Maana tukapewa nafasi sisi kama watoto wake baada ya kumpata Kristo ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Neema ya kubwa na ya ajabu tuliyopewa sisi wanadamu kwa kumpata Yesu Kristo. Sasa hivi tunaweza tukaingia mahali patakatifu. Mathayo 27, soma mstari ule wa 51.
Biblia inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea watu wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pazia likapasuka katikati, manake tukapata nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu pa Bwana. Unaweza kwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe binafsi, ukapeleka mahitaji yako, ukamwomba Mungu, ukamwomba Mungu rehema, ukapokea kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huu ni ushindi ambao Kristo aliutenda kwa ajili yetu. Wakati ule giza limeingia, maandiko anasema katika ulimwengu wa roho alikwenda mpaka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo. Haleluya. Akamnyang'anya mamlaka. Kwa hiyo mamlaka yote Yesu anayo ya mamlaka ya mauti na kuzimu. Ushindi tunao katika Yesu Kristo. Haleluya. Tumepewa mamlaka ya mauti na nguvu za kuzimu kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaweza kuzuia mauti kupitia jina la Yesu Kristo. Anasema yeye ametoka mautini na kuingia uzimani. Manake Yesu ametupitisha tuwe na uzima. Ndio maana leo anatuambia chagua leo uzima, usichague mauti, maana tumepewa kuchagua mauti ama uzima. Yeye ambaye hajaokolewa amepewa uchaguzi mawili, moja katika mawili, ama achague uzima ama achague mauti. Lakini tunapewa ushauri ya kuchagua uzima, maana Yesu alikwenda ili sisi tuwe na uzima, tena tuwe nao uzima tele. Haleluya. Yesu hayupo tena kaburini, ameshinda. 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 Ameshinda, na wewe unapaswa kutembea katika ushindi. Bwana asifiwe. Usiye unayeogopa tena, maana Yesu ameshinda kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusimame.